Kitabu cha Luka sura ya 5. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomuona Yesu, alianguka kifudifudi akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza, nakwambia, ondoka ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu. Wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani. Akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru, na watu wengineo walikuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 5 tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Ukisoma kwenye maandiko unamwona Simon pamoja na wenzake wakihangaika usiku kucha kuvua samaki bila kupata kitu. Na hawa walikuwa ni watu ambao wamefanya kazi ya uvuvi kwa maisha yao yote. Kwa hiyo walikuwa na uzoefu unaohitajika kwenye kazi waliokuwa wanafanya. Walikuwa wanafahamu njia na mbinu zote za kuwasaidia kupata samaki. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti. Usiku mzima walitumia uzoefu wao, lakini hawakupata matokeo. Kwa hiyo wakakata tamaa ya kuendelea na kazi, kwa sababu hata muda wa kuvua samaki ulikuwa umeshapita. Na ndio maana wakaanza kuosha nyavu zao ili yamkini warudi nyumbani na kufanya mambo mengine. Kwa lugha nyingine, walikuwa wamekata tamaa. Sasa jambo ninalotaka ulifahamu ni kwamba ipo roho inayomuingia mtu na kumfanya akate tamaa. Na kazi ya hii roho ni kukuzuia usipokee ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa nini maana ya kukata tamaa? Ukisikia neno kukata tamaa lina maana gani kiroho? Unisikiliza, itakusaidia. Kukata tamaa ni nguvu ya kiroho inayokufanya upoteze tumaini na uache kufanya jambo baada ya kushindwa mara kwa mara. Na ndicho kitu kilichompata Simon na wenzake walipokuwa wakitafuta samaki. Walihangaika usiku mzima bila mafanikio. Sasa kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni kwamba ile roho ya kukata tamaa yenyewe ndiyo inayokuwekea kikwazo wewe ili ushindwe. Yenyewe ndiyo inayokuzuia usifanikishe jambo unalofanya. Kwa hiyo unapoona umekata tamaa, usifikiri ni akili yako, usifikiri ni mawazo yako. Kuna roho inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho na kukufanya ukate tamaa. Ni aina ya roho inayotesa na kusumbua watu wengi sana. Inawezekana hata wewe unayenisikiliza muda huu, kuna jambo umelifanyia kazi muda mrefu bila kupata matokeo, na imefika wakati umekata tamaa. Inawezekana kuna jambo umelitafuta kwa muda mrefu sana bila mafanikio, na imefika wakati umekata tamaa. Inawezekana ni maombi. Kuna maombi umeomba kwa muda mrefu lakini hujapata matokeo, na imefika wakati umekata tamaa. Inawezekana ni hali yako ya afya, umeugua kwa muda mrefu sana, siku zinaenda lakini uponi, na imefika wakati umekata tamaa. Ujumbe huu unakuja kwako kukutia moyo. Hata kama mazingira yanakatisha tamaa, usikate tamaa, kwa sababu Mungu yupo anayekuwazia mema na atakushindia katika yote. Bwana asifiwe. Sasa nataka kukushirikisha mambo mawili ya kufanya ili uweze kuishinda roho ya kukata tamaa, na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie uweze kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la kwanza, mkaribishe Yesu kwenye jambo ulilokatia tamaa. Katika maandiko tuliyosoma, unamwona Simon akiwa amekata tamaa baada ya kukosa samaki, pamoja na kwamba amehangaika usiku mzima. Lakini pamoja na yote aliyokuwa anapitia, bado alimkaribisha Yesu kwenye boti ile ile aliyoitumia kuvua samaki. Angeweza kumwambia Yesu atafute boti nyingine, maana kimsingi hakulala usiku mzima. Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu Simon alikuwa amechoka, lakini bado alimkaribisha Yesu kwenye boti yake. Maana yake alimkaribisha Yesu kwenye tatizo lililokuwa likimsumbua. Na hii ni kanuni ya kwanza ya kukusaidia wakati wowote unapokuwa umekata tamaa juu ya jambo. Kama umekata tamaa juu ya ndoa yako, mkaribishe Yesu kwenye ndoa yako. Kama umekata tamaa kwa watoto wako, mkaribishe Yesu kwa watoto wako. Kama umekata tamaa kwenye kazi yako, mkaribishe Yesu kwenye kazi yako, kwa sababu wewe kama wewe umeshatumia akili yako na imeshindikana. Umeshatumia nguvu zako na imeshindikana. Mkaribishe Yesu aingie na nguvu zake. Mkaribishe Yesu aingie na uweza wake ili akusaidie na kukutoa mahali ulipokwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pokea maelekezo ya neno la Mungu na uyafanyie kazi. Baada ya Yesu kutumia boti ya Simon na kuhubiria makutano, alimpa Simon maelekezo. Akamwambia, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Kwa maneno mengine, unapomkaribisha Yesu kwenye jambo ulilolikatia tamaa, kitu atakachofanya ni kukupa maelekezo. Sasa hapa ndipo watu wengi wanapata shida. Hata Simon ilimpa shida alipoambiwa ashushe nyavu, kwa sababu tayari ameshusha nyavu usiku mzima bila matokeo. Lakini aliamua kulipokea lile neno na kulifanyia kazi. Na baada ya hapo unaweza kuona alipata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika. Kwa hiyo Yesu anapokupa maelekezo, yapokee na uyafanyie kazi. Yesu akikwambia omba tena, usiseme nimeomba mwaka mzima bila majibu. Akikwambia rudia kufanya ulichokuwa unafanya, wewe fanya. Maelekezo yoyote ambayo Yesu anakupa yanaambatana na nguvu ya Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kuyapokea, na maelekezo yanapitia kwenye moyo wako. Kinachotokea ni kwamba utaanza kusikia msukumo kwenye moyo wako wa kufanya kile kitu hata kama ulikikatia tamaa. Utaanza kusikia msukumo kwenye moyo wako wa kusonga mbele hata kama ulipoteza nguvu ya kusonga mbele. Utaanza kusikia msukumo wa kuomba hata kama ulipoteza hamu ya kuomba. Sasa fuata hayo maelekezo na utamwona Mungu akikuvusha. Bwana asifiwe. Umenielewa? Sasa kama umenielewa, ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni kitu gani umekikatia tamaa kwenye maisha yako? Inawezekana umekata tamaa ya kuishi. Pengine maisha yako yamekuwa magumu sana. Umejaribu kila unachoweza kujikwamua lakini imeshindikana. Inawezekana umekata tamaa ya kupona kwa sababu umeugua kwa muda mrefu. Umekunywa dawa lakini hazijakusaidia. Umeomba lakini bado hujapona. Na sasa umekata tamaa na umejiandaa kwa lolote. Ni kitu gani kimekukatisha tamaa kwenye maisha yako? Nataka tupate nafasi ya kuomba. Nataka uungane pamoja na mimi tuishinde hiyo roho ya kukata tamaa ikuachie. Na jambo la kwanza, tutaomba toba na rehema kwa Mungu kwa kukata tamaa. Na hili ni jambo ambalo watu wengi hawafahamu. Kukata tamaa ni dhambi. Na ndio maana baada ya Simon kupata samaki wengi namna ile, kilichofuata baada ya hapo, alipiga magoti mbele ya Yesu, alafu akatubu akisema, mimi ni mwenye dhambi. Haijalishi mazingira yapoje, kukata tamaa ni dhambi inayotakiwa kutubiwa kwanza, alafu mengine yaendelee baada ya hapo. Kwa hiyo nataka tupate nafasi ya kuomba hapa, na Mungu anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zangu zote nilizofanya mbele za macho yako. Ninatubu kwa makosa yote niliyotenda mbele ya uso wako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu, ninatubu kwa dhambi nilizotenda kwa mawazo. Ninatubu kwa dhambi nilizotenda kwa maneno. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizotenda kwa maneno zinazotumika kufunga nafsi yangu katika ulimwengu wa roho. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizotenda kwa mawazo na zikatumika kufungua mlango wa mashambulizi ya kiroho kwenye maisha yangu. Ninaomba damu ya Yesu iniondolee madhara ya kiroho yaliyoingia ndani yangu kwa sababu ya makosa yangu. Ninaomba damu ya Yesu iniondolee madhara ya kiroho yaliyoingia ndani yangu kwa sababu ya dhambi nilizofanya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami nawasamehe na kuwaachilia watu wote walionikosea.
Na wasamehe kwa dhambi na makosa walionitendea. Na wasamehe kwa mabaya walionisababishia. Na wasamehe na kuwaachilia. Na wasamehe na kuwaachilia. Na wasamehe na kuwaachilia. Ninawatoa kwenye moyo wangu na mawazo yangu. Ninawasamehe. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, najikabidhi kwako wewe uhukumuye kwa haki. Naomba uniponye na kuniondolea majeraha niliyoyapata kwa makosa niliyotendewa. Naomba unirudishie amani ya moyo iliyopotea. Naomba unirudishie furaha ya moyo iliyopotea. Naomba unifadhili na kuniweka panapo nafasi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema wakati wowote nilipokata tamaa. Ninaomba unisamehe kwa kupoteza tumaini. Ninaomba unisamehe kwa kushindwa kukuamini wewe jinsi inipasavyo. Ninaomba unisamehe kwa kutilia mashaka uweza wako na nguvu zako. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe Bwana. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Nisamehe nilipofikiri umenisahau na kuniacha. Nisamehe nilipoacha kukutumaini wewe na nikazifuata njia zangu mwenyewe. Nisamehe niliposahau mema ulionitendea katika maisha yangu. Nisamehe niliposahau ukuu wako na fadhili zako kwenye maisha yangu. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kuomba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote jema ulilolikatia tamaa. Inawezekana umekata tamaa ya kuomba. Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa kukata tamaa ya maombi. Nilitegemea ungenijibu lakini sijapokea majibu mpaka leo. Nimekuwa mwaminifu kuomba kila siku lakini sijapokea majibu yangu. Ndiyo maana nimekata tamaa ya kuomba. Lakini leo nimejua kosa langu. Leo nimejua kwamba nimekutenda dhambi kwa kukata tamaa. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Funguka mbele za Bwana, uwe huru kabisa, kwa sababu inawezekana kilichokufanya ukate tamaa ni kutopokea majibu ya maombi yako kwa wakati. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema. Nilipoona unachelewa kunijibu nikakata tamaa ya kuendelea kuomba. Nilipoona unachelewa kunijibu nikakata tamaa ya kuendelea kuamini. Lakini ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamehe. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamehe. Nimeyajua makosa yangu na dhambi yangu ipo mbele yangu daima. Lakini wewe Bwana ni mwingi wa rehema. Ninaomba unisamehe kwa kukata tamaa. Ninaomba unisamehe kwa kuacha kuamini. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba toba kwa jambo lolote jema ambalo umelikatia tamaa. Inawezekana unaumwa na kuteseka sana kwa magonjwa, lakini bado hujapona, pamoja na kwamba ulikuwa ukiomba Mungu akuponye, na sasa umekata tamaa. Unaona huyu Mungu anawasaidia wengine, lakini wewe amekusahau. Unaona huyu Mungu anawaponya wengine, lakini wewe amekuacha uteseke. Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa kukata tamaa ya kupona. Ninaomba unisamehe kwa kukata tamaa ya kuishi. Ugonjwa huu umenitesa kwa muda mrefu na nilitegemea kupokea uponyaji wangu, lakini bado sijapokea. Nisamehe kwa kukata tamaa. Nisamehe kwa kukata tamaa. Nisamehe kwa kuvunjika moyo, maana wewe Mungu hujanikatia tamaa. Hata pumzi ya uhai iliyomo ndani yangu ni neema yako. Hata uzima nilionao ni neema yako. Nisamehe kwa kukata tamaa.
Nirehemu kwa kukata tamaa. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema, endelea kuomba toba, endelea kuomba rehema. Endelea, endelea, endelea. Sema na Mungu, sema na Mungu. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurehemu katika jambo lolote jema ulilolikatia tamaa. Endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Mandere bokori ya shatarabakori masika rika tarabashindiri ya satarabakori mandiri ya saka. Mungu uliye hai, nasimama kama kuhani katika ulimwengu wa roho, nikiwa nimebeba damu ya Yesu inayonena maneno mazuri kuliko damu ya Habili. Ninaomba toba na rehema kwa watu wote wanaoshiriki maombi haya mahali popote pale walipo katika dunia hii. Ninaomba toba kwa ajili yao mahali popote walipokata tamaa kwa sababu walifikiri umechelewa kuwajibu. Ninaomba toba kwa ajili yao mahali popote walipodhani umechelewa kuwaponya. Ninaomba toba kwako, ninaomba rehema kwako. Katikati ya ghadhabu ninaomba ukumbuke rehema. Kumbuka rehema ukasamehe. Kumbuka rehema ukasamehe watoto wako. Ninaomba shetani apoteze uhalali kwenye nafsi za watoto wako. Ninaomba shetani apoteze haki ya kisheria ya kuwafunga kutokana na kukata tamaa kwao. Ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yao. Mahali popote walipokata tamaa kukuita, ninaomba wakasamehewe. Mahali popote walipokata tamaa kukuamini, ninaomba wakasamehewe. Mahali popote walipotamka maneno mabaya, ninaomba damu ya Yesu inene rehema na wakasamehewe. Mungu uliye hai, inawezekana kuna wengine wanawaza vibaya juu yako. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Ninaomba uwasamehe Bwana. Samehe mawazo ya mioyo yao, samehe maneno ya vinywa vyao. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninatubu kwa wale waliokata tamaa ya kuomba na wakaenda kutafuta msaada kwa nguvu za giza. Ninatubu kwa ajili yao, ninaomba uwasamehe. Ninatubu kwa ajili yao, ninaomba uwarehemu. Ninatubu kwa wale waliokata tamaa ya kuomba na wakaenda kutafuta msaada kwa wanadamu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba, ninaomba uwasamehe, maana neno lako linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yao. Ninaomba uwasamehe, ninaomba uwarehemu, ninaomba uwasamehe, ninaomba uwarehemu. Kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika, ninaomba mabaya yasiwapate. Kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika, ninaomba laana za kiroho zisiwapate. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Samehe na wale wanaokulaumu kwenye mioyo yao kwa sababu hawajajibiwa maombi yao. Samehe na wale wanaokulaumu kwa vinywa vyao kwa sababu hawajapokea walichotarajia. Mungu, ninaomba toba kwa ajili yao. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba wasamehe, Baba warehemu, Baba wasamehe, Baba warehemu. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Kumbuka rehema Mungu uliye hai. Kumbuka rehema Mungu uliye hai. Ukawape nafasi nyingine tena, ukawape kibali kingine tena. Baba, ninakuomba uwasamehe kwa ajili ya jina lako uwarehemu. Mungu uliye hai, wafutie makosa yao. Mungu uliye hai, wafutie maovu yao. Mandere bokori ya shatara bakori mandira. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema, Mungu uliye hai, asante kwa kunisikia, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunipa kibali kipya kwenye madhabahu yako. Nasimama na damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Nashinda roho ya kukata tamaa inayofuatilia maisha yangu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Naishinda kwa damu ya Yesu. Roho ya kukata tamaa, huna mamlaka kwenye maisha yangu, huna mamlaka kwenye nafsi yangu. Na kudhoofisha kwa jina la Yesu, na kudhoofisha kwa damu ya Yesu.
Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Navunja roho za uharibifu zinazonifuatilia. Navunja roho za kushindwa zinazonifuatilia. Navunja roho za kurudi nyuma zinazonifuatilia. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. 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 Ziteketee, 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 ziteketee na kuniachia. Ziteketee na kuniachia. Kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sitarudi nyuma tena kwenye maisha yangu. Sitakata tamaa tena kwenye maisha yangu. Sitashindwa tena kwenye maisha yangu. Nitatembea kwa ushindi siku zote za maisha yangu. Ee Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Husika na kila jambo linalogusa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nisimamie kwenye kila jambo linalogusa maisha yangu. Nipiganie kwenye mambo yangu yote. Nitie nguvu ya kushinda kwenye mambo yangu yote. Nitie nguvu ya kufuata na kutii maelekezo yako. Maana tumaini langu ni wewe. Uzima wangu ni wewe. Ushindi wangu ni wewe. Na faraja yangu ni wewe. Naomba unipiganie Bwana. Naomba unitetee Bwana. Naomba uniweke panapo nafasi. Naomba unifanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Naomba unipe tumaini jipya. Naomba unipe nguvu ya kusonga mbele. Naomba unitangulie na kuniangazia njia zangu. Naomba unipe wepesi kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 5 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 6. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yani kuokoka. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, utaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu sana kurudi kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyo Yesu, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua Anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Na kama umebarikiwa na unasikia Roho Mtakatifu anakuongoza kuniunga mkono kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi, napenda kukupa nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba za simu zinazoonekana kwenye video. Sadaka yako inapotufikia inatusaidia sana kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi kila siku, lakini pia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Mungu akubariki sana na akutane na mahitaji yako kwa utukufu wa jina lake. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.